Waislamu leo hii inapozungumzwa jambo la bid'a, wengi wao wanaona jambo la kawaida, wanaona kuwa ni jambo la kawaida, hawajali. Kinyume inapozungumzwa madhambi mengine, dhambi la azina, dhambi la arriba, hali ya kuwa bid'a ni hatari zaidi kuliko hii. Na hii ni kutokana na athari mbaya ya bid'a. Mambo haya yanaonekana kuwa hayana madhara yoyote katika dini yetu. Mambo haya yanaonekana kuwa hayana ubaya. Kuna ubaya gani? Hiyo ndo athari mbaya. Kitendo cha wewe kushindwa kutambua kwamba huu ni ubaya, hali ya kuwa ni shari na ni ubaya umetahadharisha Mtume, ndo ubaya mwenyewe ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam akapeleka kutahadharisha mambo hayo yaliyozuliwa katika dini. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika Uislamu, atufishe tukiwa katika sunna zake. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze sisi na wazazi wetu na ndugu zetu Waislamu, atutoe katika mambo ya uzushi. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi.